Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Street Daawah, na haya ni maeneo ya Buyenzi, barabara 18 nchini Burundi, katika mji wa Bujumbura. Swali langu leo linasema hivi, kama ambavyo tufahamu tupo katika msimu wa hija. Swali langu itakwenda kuuliza Waislamu ambao wanapatikana hapa Buyenzi katika mji huu wa Bujumbura kuhusiana na ibada ya hija. Waniambie hapa, ibada ya hija ni nguzo ya ngapi katika nguzo za Uislamu? Nyuma ya kamera yuko Omari Salum Ng'anga, mimi ni mwana wa Maalim Mashi, nifuate. Naomba niambie, ibada ya hija ni nguzo ya ngapi katika nguzo za Uislamu?
Hiyo sifahamu.
Mimi nafikiri ya tano.
Naam?
Nafikiri ya tano.
Takbir.
Allahu Akbar.
Amesema nafikiri ya tano, lakini ale muhimu amepata, na kama ambavyo tunasema mtu akipata tunampa zawadi yake. Basi zawadi yako hii hapa bana. Tunaomba ufungue bahasha hiyo, tuone kuna nini katika bahasha hiyo. Ni pesa gani?
10,000
10,000 ya Kirundi.
Kirundi.
Asante sana. Hiyo zawadi ni ya kwako, lakini hatujamaliza pia. Takupa kitabu. Hichi kitabu kinaitwa Silaha 40 za Mumin. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Humu ndani kuna dua mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukasoma pia, kipo katika lugha ya Kiarabu na Kiswahili. Bahati mbaya sana hatujaandika katika lugha ya Kirundi, ila nafahamu Kiswahili unafahamu.
Sana sana sana.
Asante sana. Unawaambia nini Waislamu wa Burundi kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Kwa kweli kujifunza mambo ya dini ni bora zaidi sana sana kwa Muislamu.
Unaitwa nani Habib?
Saidi.
Saidi nani?
Saidi Hamis.
Saidi Khamis. Kipindi ni Street Daawah, na kuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa? Naomba niambie, ibada ya hija ni nguzo ya ngapi katika nguzo za Uislamu?
Ibada ya hija ni nguzo ya tano.
Naam?
Ya tano.
Takbir.
Allahu Akbar.
Brother amepata, na kama ambavyo tunasema mtu akipata tunampa zawadi yake. Zawadi yako hii hapa, bahasha yako. Tunaomba ufungue mwandani, tuambie kuna nini.
10,000.
Asante sana. Hiyo ni ya kwako, ni zawadi ya maalumu ya Street Daawah kwa sababu umejibu swali. Zawadi ya pili ni kitabu hichi hapa kinaitwa Silaha 40 za Mumin. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Unamjua, unamsikia?
Namjua kabisa, sheikh maarufu sana hapa kwetu East Africa na Afrika kwa ujumla.
Okay, basi yeye ndio ameandika hichi kitabu. Ni kitabu cha dua kinaitwa Silaha 40 za Mumin. Humo ndani kuna dua mbalimbali. Neno lako kwa Warundi unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Umuhimu ni kufuata elimu ya dini kwanza kiundani.
Tunaomba utuambie Sheikh Omar, ibada ya hija ni nguzo ya ngapi katika nguzo za Uislamu?
Ya tano.
Nguzo ya?
Ya tano.
Mzee Omar amepata, na kama ambavyo tunasema mtu akipata tunampa zawadi yake. Zawadi yako ni hii hapa. Tunaomba ufungue ndani tuambie kuna nini. Shingapi hiyo?
10,000.
Hiyo ni ya kwako. Lakini hatujamaliza zawadi ya pili, tunakupa kitabu. Hichi kitabu kinaitwa Silaha 40 za Mumin. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki, unamfahamu?
Namfahamu sana.
Basi kinaitwa Silaha 40 za Mumin, kuna dua mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukasoma humo, nyiradi mbalimbali zote zinapatikana katika kitabu hicho. Naomba uniambie, ibada ya hija ni nguzo ya ngapi katika nguzo za Uislamu?
Nguzo ya tano.
Nguzo ya?
Ya tano.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mzee wetu amepata na zawadi yake hii hapa. Tunaomba ufungue bahasha tuambie kuna nini.
Zawadi ambayo nimepata alhamdulillah.
Zawadi nyingine ya pili ni kitabu. Hichi kitabu mwandishi ni Sheikh Nuruddin Kishki, unamfahamu?
Namfahamu ndio.
Silaha 40 za Mumin. Humu ndani kuna dua mbalimbali. Kwa hiyo utanufaika nacho kwa dua hizo insha Allah.
Inshallah Mwenyezi Mungu awazidishieni kila la khair, awafungulie milango ya khair na riziki na njema maisha.
Amin.
Kupata kitabu itakuwa ni elimu ambayo ya kujiendeleza. Inshallah Mwenyezi Mungu ajaze hiyo elimu iwe ni kheri hapa duniani na akhera inshallah.
Asante sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wa Street Daawah, Street Daawah siku hii leo imeisha hapa. Kumbuka nilikuwa hapa katika maeneo haya ya Buyenzi ndani ya mji huu wa Bujumbura katika nchi hii ya Burundi, na leo nilitaka kuwa challenge Warundi ambao wanapatikana katika mitaa hii kuhusiana na ibada nzima ya hija. Ilikuwa ni nguzo ya ngapi? Waliopata umewasikia, waliokosa umewasikia pia. Asante kwa kuwa nami. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Nyuma ya kamera iko Omari Salum Nyanga, mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.